Na serikali imeongeza juhudi za kuifanya Kenya kuwa na chakula cha kutosha kupitia mradi wa chakula wa Galana-Kulalu. Mradi huo sasa umeimarishwa na uwekezaji wa kibinafsi wa shilingi bilioni 12.5. Tayari ekari milioni 1.5 katika kaunti za Kilifi na Tana River zina mradi unaolenga kubadilisha kilimo nchini, kuongeza uzalishaji wa chakula, kutengeneza ajira, kuboresha maisha na kuongeza viwanda vinavyotegemea kilimo. Mamlaka ya unyunyiziaji maji mashamba NIA tayari imejenga mradi wa maji wa lita 600,000 wenye uwezo wa kusambaza maji kwa ekari 10,000.
A water reservoir which has a capacity of 600,000 cubic, and that is the water that is helping in terms of irrigation of the first 10,000 acres under irrigation. Then of the 12.5 billion that the PS mentioned, part of that money will go towards the storage infrastructure. Part of that also will go towards the on-farm roads. At the moment, the project is being driven using diesel, but the pumping is being done using diesel. But very soon, in the next 2 months, the private party Selu has also contracted Korean Solar, who are supposed to be putting at least 2.5 megawatts of power, which will be helping in generation of power to help in doing the irrigation.